Utukufu wa Bwana umefika Mararani leo. Amen. Yesu akawaambia wanafunzi kwamba nendeni kapeleke Injili na kokote mtakapofika mkikaribishwa na mkishafika katika kunena, nendeni mseme kwamba utukufu wa Bwana umeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninahisi kusema hivyo kwa maana ni agano na ni agizo kwamba nitakapofika kusimama mbele yenu niwe ninawaambia kwamba utukufu wa Bwana uko leo Mararani.
Hallelujah.
Amen. Na niseme tu kwamba leo shetani ameaibika. Amen. Kwa sababu siri moja ya Mkristo wa ukweli ni kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli pasipo na kuogopa. Amen. Kitu peke yake unaweza tingisha shetani nacho ni ubebe Biblia hii, uwe sasa wewe ni mhubiri mkubwa wa Mararani, unatangaza injili kila wakati. Amen. Hapo utamtingiza shetani, kwa maana atajua roho ya mtu huyu haina mzaha, iko na ukweli ndani na inamaanisha kile ambacho anachosema. Amen. Ndio maana leo hatuwezi zeeka. Tukisema ni kurukaruka, na hata mzee Gabriel hata kama miaka imeenda anang'ang'ana. Amen. Kuna wazee wengi ambao wamelala, lakini kwa sababu mzee Gabriel amepewa huo utukufu, bado ana nafasi ya kumrukia huyu Yesu. Amen. Kwa sababu sisi wa Kristo hatuzeeki. Amen. Tukipata nafasi tunaikakata na tunaimba pasipo kujua vyeo vyetu, pasipo kujua ile pesa tuko nayo, pasipo kujua umaarufu tulio nao. Amen. Tunaimba tukijua kwamba tunamuimbia Mungu wa mbinguni anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio maana leo mimi nikawa ninahisi kwa ya kwamba tuje tuzungumze kuhusu kutia bidii, kwa maana sote tumeokoka na leo tumekuja katika revival ili tuangalie ni wapi kuliko na makosa turekebishe. Kila wakati huwa tunakuja kanisani, mara nyingine tukisikia kuna hata makrusade huwa tunang'ang'ana tufike ili tujue ni wapi turekebishe, ni vipi tufanye ili tuwe wakamilifu katika safari hii. Kwa maana baada ya yote kile kuna kinakusababisha wewe uwe hapa siku kama hii na wakati kama huu ni ili uingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna haja yako wewe kuja kila wakati ukisikiliza ni nini ufanye ili uingie katika ufalme huo ambao uliahidiwa wakati uliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mnenaji wa leo akasema vizuri, kuna wanabiashara wengi wamemzunguka mzee Gabriel, lakini kando na hiyo amenuia na akatamani kwamba awe kanisani ili apokee kile ambacho kitakacholinda roho yake akiwa ulimwenguni na hata akiwa mbinguni. Hiyo haitokei kwa kila mtu, inatokea kwa mtu ambaye ana ufahamu wa safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Leo utaenda ukute mtu mwenye kuuza pombe ati anaweza akafunga kuuza ile uchuuzi wake akakuja kanisani, lakini kwa wewe uliye na ufahamu unaweza ukaacha kazi yako, unaweza ukasema heri ufutwe, lakini uje usikie Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaambia wanafunzi wake ni neema ya kipekee mtu kujua kuhusu ufalme wa mbingu. Sio wengi wanaojua, ni wachache, kwa maana hata njia ni nyembamba. Wengi wako kanisani na hata njia hii hawaijui. Amen. Njia hii inajulikana na watu wachache sana, watu walio na utayari wa kufungua moyo wao, tayari kumwacha Yesu aingie ndani, tayari kuacha Yesu afanye operation katika maisha yao. Mtu aliyejiachilia, mtu ambaye hata kuanguka kubingirika katika kumsifu Bwana sio kazi kwake. Mtu ambaye leo tukisema tutoke pale nje ata dance, kando na kwamba anajulikana kule kwamba ni mheshimiwa. Napenda Reverend wenu, Reverend Jenga, John Jenga. Amen. By the way, he was my senior teacher. Amenisomesha, amenipiga makofi vibaya sana huyo mchungaji wenu ni wa kule Hindi, Reverend John Jenga, rafiki mkubwa sana wa pale nyumbani. Lakini kando na kwamba alikuwa ni mwalimu wangu, tukiingia katika matanga, katika mahali ambapo mara nyingine kwa makrusade, ni mtu wa kule Hindi, kwa hivyo tunajuana.
Kwa sababu sote tumekaa kanisani, lakini tukiingia katika huduma alikuwa ananiambia, ndugu, Bwana Yesu asifiwe, na kule darasani yeye ananipiga makofi. Amen. Ananiheshimu mpaka mara nyingine ananiambia, ndugu, si ukae hapa. Amen. Lakini tukifika darasani ananiangalia na jicho kama la polisi, ananiambia sasa tukifika hapa, mimi nimevaa kofia ingine, kule kanisani ni kofia tofauti. Amen. Kando na kwamba ana cheo, lakini cheo chake hakukitumia vibaya. Mtumishi huyu wa Mungu alikuwa tukienda katika matanga, nakwambia kitu ambacho kiko hata leo mpaka hivi. Akifika katika matanga tusikie leo anayehubiri ni Reverend John Njenga, hiyo mashaka itajaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa akishika microphone anahubiri mpaka akiwa amekaa chini, kisha alikuwa na kale kakoti kake anakaa chini akirukaruka hivi, yaani kila mtu anasikia kuna kitu. Amen. Mtu ambaye haangalii cheo chake, mtu ambaye haangalii mali aliyo nayo, mtu ambaye haangalii yeye ni nani, jamii inamtambua kama nani, huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamtaka. Mtu aliye na maringo mingi katika safari hii hawezi akaingia mbinguni. Amen. Ni mtu ambaye anajua kufunga biashara yake, anajua kuacha kazi zake zote na kuingia katika kanisa. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamtaka leo. Amen. Na ndio maana leo nikahimizwa kwamba tuje tufundishane na tutiane nguvu katika kutia bidii, kwa maana hata katika safari hii tunayoienda, tusipotia bidii hatutaingia kule mbinguni. Kando na kwamba uliekelewa mikono na watumishi na ukaambiwa kwamba ushabarikiwa, umekuwa mmoja wa wana katika kuingia katika ufalme wa mbingu, lakini kando na kwamba hautatia bidii hautaingia. Amen. Yesu anaambia wanafunzi ni wale wenye nguvu ndio wanauteka huu ufalme toka wakati wa siku ya kina Yohana Mbatizaji mpaka leo hii, watu wenye nguvu, watu wenye akili timamu, watu wenye kujua ni nini wanachokifanya. Amen. Na ndio maana leo nikahisi nikwambie, wakati mwingine ili upate kitu kizuri lazima ukifanyie bidii. Hauwezi ukapata kitu kizuri pasipo kutia bidii. Leo hii tuko na spika yetu inatuimbia, tunabarikiwa, lakini tulitia bidii tukatafuta pesa tukiwa na majasho mingi, tukajifungia mambo mengine, ndio tukaweza kuinunua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa mdogo, mama yako alikuwa akikwambia, toto, soma kwa bidii ili upate digrii uje kuishi maisha mazuri. Lakini je, ulipoingia kule darasani mambo ilikuwa ni rahisi kweli? Haikuwa rahisi. Ilikuwa lazima ungeamka usiku, mara ingine ukeshe ukisoma, mara ingine unalala ukisoma, mara ingine unatia miguu kwa karai ukisoma, ili upate digrii, maisha yako yaje kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mvivu ambaye hakutia bidii hakuipata hiyo. Amen. Na hata leo wakati tulipokuhubiria ama pale ulipohubiriwa, ukaambiwa kwamba uokovu una baraka, ukaambiwa kwamba uokovu una uzima wa milele, ukaambiwa kwamba uokovu una kuinuliwa, kulikuwa sasa hapo kuna jukumu lako pia la kutia bidii katika kile ambacho umeambiwa, ili uipate ile ambayo umeahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hutatia bidii, basi hautaweza hata kurithi huo ufalme, hautaweza hata kupokea moja hata ya baraka, kwa sababu lazima utie bidii. Mara ingine lazima ukuje kanisani mapema, mara ingine lazima ukeshe kanisani, mara ingine lazima ufunge na uombe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii umesimama kanisani unaomba Mungu akubariki na gari, na kanisani umeingia saa 4, ikifika saa 7 miguu yako imechemka kwamba maharagwe yako inaungua. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ameingia saa 11 kanisani na atatoka saa 1 usiku. Nani atapewa gari? Ni wewe uliyeingia saa 4 ukatoka saa 7, ama ni huyu aliyeingia saa 11 akatoka saa 1? Huyu aliyetia bidii katika kazi ya Bwana Atapewa yeye gari kwanza. Mara nyingine huwa ninaangalia katika televisheni na ninaona watu wanaokesha katika kanisa kuanzia saa 10 washarauka kanisani Sunday, wanaenda mpaka saa 1 usiku. Ninajiuliza mimi ni mshirika gani na nitabarikiwa lini? Kwa maana nikiangalia ule umati ni watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. So lazima nifanye kitu extraordinary kitakachomfurahisha Mungu hata akiwa mbinguni aone kando na kwamba mtu huyu amekesha, lakini kuna utofauti, kuna kitu mtu huyu amefanya, amenigusa, amenibariki, amerauka kanisani, amejipanga, ameomba, ako katika mpango wa kubarikiwa, basi anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So nikahisi kufundishana leo na tuhimizane kwamba tutieni bidii jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuangalia our time sana, tuache kuangalia biashara zetu mingi, lakini tuangalie Mungu anataka nini. Leo hii tumehubiriwa tukaambiwa kwamba Mungu atatujazilia kwa yoyote aliyeacha mtoto wake, akaacha mama yake, akaacha ndugu yake, akamfuata huyu Yesu, atajaziliwa maradufu kwa baraka za Bwana. Nyinyi hamna imani hiyo. Ndio maana hata sasa hivi nikihubiri kwa sana, utaniambia unachelewa mhubiri, hauna hiyo neema. Amen. Lazima uwe na neema hiyo, lazima uwe na hiyo imani. Amen. Kisha uifanyie kazi. Wana wa Israeli waliambiwa kwamba sasa Mungu amesikia kilio chenu na ameamua kuwaokoa, aje awatoe hapa Misri, awapeleke mahali kuzuri, mahali kuna asali, mahali kuna maziwa, mahali kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakachukulia ile furaha walioambiwa, lakini hawakujua kwa ya kwamba katika ile safari ili kufika kule kwa asali na maziwa kuna mitihani wapitie. Bwana Yesu asifiwe. Ili waingie katika ile furaha ya asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika kitabu cha Kutoka 13, nitasoma 5 peke yake. Biblia inasema itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Musa anaambiwa kwamba nenda waambie kilio chao nimekisikia, na sasa nimewaandaa watoke waende mahali kuzuri, wakule asali, wakule maziwa, wapate mazao mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakafurahia, hata wakaahidiwa ahadi nyingine, wakaambiwa kwamba hamtatoka Misri, mtachukua kila dhahabu na fedha katika Misri, mwende nazo kule Kanaani, mzifurahikie. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema basi, haijawahi tokea neema kama hii, kama vile ulivyohubiriwa kwamba kule mbinguni kuna furaha, kule mbinguni kuna baraka, kule mbinguni kuna kuinuliwa, kule mbinguni kuna uzima. Ukasema basi, sijapata neema kama hii, ukaokoka. Pia hawa wana wa Israeli walipoahidiwa hivi walifurahia na wakaona ile furaha, lakini maandiko yanatuambia baada ya wao kutoka tu kidogo hapo tu walipoanza kuelekea kwenda kule katika ule mji wa Kanaani, hapo ni katika Kutoka 14, Kutoka 14 10, nitasoma mpaka 12. Kutoka 14 itaanzia 10. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli. Wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi Ya Misri? Bwana Yesu asifiwe. Hao hao wana wa Israeli wameambiwa kwamba wanatoka wanaenda mahali kuzuri, mahali kuliko na furaha. Basi hata hawajatoka Misri, wanaenda hapo hapo tu katika ile bonde, na wanakutana tena na bahari, na nyuma yao tena ni wanajeshi wa Farao. Wanaanza kumuuliza Musa, sasa Musa, hii ndiyo furaha ulikuwa unatuambia? Mbona umetuacha hivi? Mbona umeacha tuje tukufe hapa, tuje tukufe tu hapa jangwani, tuje tukufe tu hapa katika bahari hii? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hata hakukuwa na makaburi kule katika Misri. Wakaanza kumlalamikia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wakati Musa alipokuwa akiwaambia kuhusu kwenda kukula maziwa na asali, hakuwaambia kwamba kuna baadhi ya mitihani wapitie ili waingie katika ile nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wao wakachukulia kwamba ni furaha na amani, wakaingia katika safari na wakaanza kukutana na mitihani ya kuingia kule kwa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Vikaanza kuwashinda mpaka mahali Musa anawaambia basi tulieni, Mungu atawaokoa. Mungu akapasua njia, na bado vita havikuisha pale. Wakafika mahali kule jangwani, wakawa hata hawana chakula, wakaanza kukula panzi mahali ambapo hata hawana maji. Wakaanza kumwambia Musa, kweli huyu Mungu wako atatuokoa? Mbona sasa hata tunakufa na kiu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kushangaa na huyu Mungu, lakini si kwamba bado hawakuwa bado wako kwa mpango wa kuingia katika maziwa na asali. Mungu alikuwa bado ana mpango, lakini ili ufike katika mpango wa Mungu lazima utajaribiwa katika mitihani fulani, upite. Ukishapita ubarikiwe. Mara hii siku hizi hata makanisa mingi yanaanguka kwa sababu wachungaji wetu wengi ni wale wa Bwana asifiwe. Waanze kanisa leo, washirika wajae, pesa waanze kupata pesa. Hata huduma yenyewe kabla ya kufika pale kwa kubarikiwa, kwanza kuwa umeingia katika neema hiyo sio rahisi. Kuna mitihani upite, pitie mitihani, kisha uingie pale kwa kubarikiwa. Bwana Yesu na asifiwe. Basi wana wa Israeli hawakuelewa hii, kwa maana hawakuambiwa. Wao waliambiwa kuhusu maziwa na asali na kuchukua dhahabu na kuchukua fedha za Misri na kuelekea mahali kuzuri. Amen. Lakini hawakuambiwa kule njiani kuna mitihani. Kama vile wewe uliokoka jana, baada ya kukaa katika kanisa siku mbili, umefungiwa nyumba, umeanza kuja kwa mtumishi wa Mungu, uliniambia kwamba nitabarikiwa. Sasa hii hata nyumba imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haukujua kwa ya kwamba kabla ufike kule kwa ahadi ya Bwana lazima Mungu akujaribu. Wewe ni conman kanisani, mtu aliyekuja kuiba baraka. Basi ikiwa ni hivyo, hata walevi watakuwa wanakuja, tunawawekelea mikono, wananunua magari, kwa maana hawatapitishwa katika mitihani. Lakini basi sasa lazima Mungu atake kujua wewe ni mtu wa aina gani, ni mwimbaji wa aina gani unayemwimbia katika roho na kweli, bidii yako iko aje, ili ubarikiwe na ufike pale mahali kwa kulindwa, pale mahali kwa neema. Lazima utawekwa katika kiwango cha mitihani, mitihani yako ijaribiwe, uangaliwe katika viwango, kisha sasa baraka baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli hawakujua hii, wakafika mahali mpaka wakawa sasa wanaanza kurudi kule kwa masanamu, wakasema basi sasa hata Musa ameenda kule milimani, ai turudi kule kama miungu ya Misri, tuanze kutengeneza masanamu, tuanze kuinamia, tuanze kuiabudu, tuanze kuiomba. Wakaanza kuabudu masanamu, kama vile ule mshirika wa jana tulimwombea leo, ameingia kanisani, amepatana na kamtihani kamoja, ametoka kule kwa, amerudi kule kwa kulewa, amerudi kule kwa ukahaba. Amen. Amerudi kule kwa mpango wa kando. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliingia kanisani na hakujua kwa ya kwamba lazima je, Mungu akuangalie ulipita katika hii mitihani, kile ulichokikiri ni katika roho na kweli. Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria, itakuja wakati itafika, watu wataniabudu mimi katika roho na katika kweli, hao ndio mimi ninawataka. Rakabusanderebo hataki ufisadi. Wewe umeokoka jana, Shida kidogo imekutoa kanisani. Lazima ujifundishe kukaa katika mpango wa Bwana. Mtu anayemwabudu Mungu katika roho na katika kweli, huyo ndiye anayehitajika katika madhabahu na katika mahali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hataki ukonman. Bwana Yesu asifiwe. So ili tufike pale mahali ambapo tumeahidiwa maziwa na asali, lazima tusitamani kuabudu masanamu. Lazima tusitamani kurudi kule tulikotoka, hata kando na shida. Sema nimekataa. Tumekataa katika jina la Yesu. Hatutarudi kule tulikotoka, hata tukikufa masikini. Tulikuja tukatoka mbinguni tukiwa tumeshuka, tukiwa hatuna hata nguo hata suruali moja, na tutarudi hivyo tu. Amen. Bila nguo hiyo hata utaiacha pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachohitajika ni hiyo roho yako imwabudu Mungu katika roho na kweli, ili sasa uwe una mamlaka na nguvu ya kuingia pale kwa maziwa na asali. Watu wanatajirikia kanisani, wewe unaishi masikini kanisani mpaka unakufa. Kwani hujiulizi shida iko wapi? Hata mimi na nilisema nikikuhubiria mimi najihubiria. Kwa maana sijanunua gari. Amen. Kwa nini nikufe masikini na watu wanabarikiwa mpaka wengine tunawaita mailuminati? Hapana, sivyo. Jaribu kuangalia ni nini hicho cha kipekee wanachokifanya ambacho wewe hujakifanya, ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kukesha kanisani, njoo ukeshe na wewe, anza kuiga katika mfano, ili waanze kusema ule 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 aliingia Illuminati ule. Amen. Wache waseme kwamba umeingia, lakini ni baraka. Amen. Kwa sababu hatutafika tusipoangalia njia zetu. Na kisha leo nikujulishe, nikwambie katika umakini, na ndio maana leo nataka niongee point baada ya point. Sitaki nipurupuke sana karakabosaka mpaka hata ushindwe kuelewa. Amen. Nataka niende point baada ya ingine ili uelewe, ufahamu na ufanyie kazi. Madhabahu haya yanaweza yakakuinua, madhabahu haya yanaweza yakakulinda. Wakati mmoja nikashuhudia katika kundi la maombi, nilikaa sana kanisani, ninafanya kazi kwa bidii, hata sipatikani kanisani. Mara nyingine nachukua overtime, siwezi kusave hata single cent. Mwaka unaanza January to December, kiwango anakuja wakati huo tukioana, ananiuliza kwa account uko na nini, mpaka anaanza kumdanganya, unajua kuna kakundi kingine sijakavunja. Amen. Kwa sababu I have nothing, sina. Shetani amenikamata, hata sioni haja ya huduma. Ninaingia kazi Jumapili na ninaomba overtime Jumapili. Sina bidii katika kazi ya Mungu. Amen. Wakati huo nikiwa kule Gadeni, nikaacha kazi ambayo mpaka sasa inaendelea, na nikasema sitaki, haienenda lea, nimekataa. Amen. Na nikasema sitaki, na si ati naiacha niende kazi. Mungu hakuacha hiyo siku ipite, akanipa kazi kwa mtu niliyekuwa simjui, hata mpaka leo ni rafiki yangu. Huyo mama kwani hayuko hapa na ni mume wake? Amen. Angeenda kumwambia ule jamaa uliyempa kazi unamjua. Amen. Anaitwa mama nani yule tulienda kumpatia pole huko. Mume wake. Zilikuwa mimi namjua Julius, lakini hata mke wake simjui. Alikuwa hanijui. Na akaniona tu mtu wa kawaida. Akanipa kazi, ni Selina, mume wake. Tulikuwa hatujuani. Akanipa kazi. Baada ya kunipa kazi, akaniconnect na makontrakta wa SHELLA. Hata leo ninaishi kutoka hiyo siku. Amen. Na miaka miwili imeisha nikifanya kazi. Niliacha kazi nikasema sitaki, kwa sababu ilikuwa inanilazimu misha mimi kuingia Jumapili. Amen. Na kutoka hapo tukaanza kusema na mke wangu over 100,000 kwa mwaka. Tukanunua pikipiki ya kwanza chini ya miezi 6. Amen. Baada ya kuanza kukesha pale AIC tukiwa na mchungaji aliyekuwa anaitwa na Charo, somebody Charo. Huyu ananijua. Nilikaa pale nikiwa sijafunga jicho langu. Nikakaa mpaka asubuhi. Akaniambia sasa ndugu, shida iko wapi? Nilikuwa siwajui nyinyi. Amen.
Nikamwambia mimi sasa hii imeisha, ufukara huu utanimaliza. Akaniambia kuanzia leo nimeshika shida yako. Akaanza kuomba, tukaomba mpaka kuna kucha, jua linakuja na ninaenda kazini hiyo siku. Amen. Baada ya hapo ikumaliza miezi 6 tukanunua pikipiki na mke wangu. Amen. Nataka kusema nini? Mungu anataka aone, je, bidii yako, your effort. Mtihani wangu sio mtihani wako. Ule niliyojaribiwa mimi hautajaribiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wenda wewe ni mtu tofauti. Unaweza ukafunga leo na leo uko kwa mafungo, unakuja kufungua ndio nyumba yako inafungwa, hauna hata rent. Unaanza kuuliza huyu Mungu ni Mungu wa aina gani? Amen. Lakini hiyo yote ni mapito, ni mapito. Mungu aangalie, je, itakuwa aje? Hata katika ugumu huu bado utaniamini? Baada ya kupita mtihani huo, utapewa mwingine, utaenda kwa mwingine, utaenda kwa mwingine, utaenda kwa kubarikiwa. Kesho utakuita Illuminati. Amen. Lazima tujue kwamba pale tulipookoka kulihitajika bidii ya neema hiyo, neema hiyo uliyowekelewa na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha leo nije nikujulishe kuwa ya kwamba in every success, katika kila mafanikio kuna matatizo ndani yake. Hautafanikiwa leo, uinuke leo, ubarikiwe leo bila kupitia mitihani. Heaven to hell. Kama unadhania utabarikiwa hivyo, afadhali wachane na hii wokovu. Unajua wokovu sio kubembeleza, by the way. Amen. By the way, ni kwa hiari. Amen. Ukiona uviwezi, kaa kando, wengine waendelee. Amen. Hautaweza pasipo, hautaingia katika mafanikio pasipo mitihani migumu sana. Na leo nikwambie, pale ulipoambiwa kwamba umeokoka, sitakudanganya, uliinua vita kubwa sana. Yesu anaambia wanafunzi wake, nimekaa na nimeona shetani akiwa ameshuka na ukali sana mbinguni na mishale na moto, na nimemuona akishuka, lakini afadhali leo, kwa maana nimewapa neema hata wadhuru, nimewapa mamlaka juu ya pepo wabaya, nimewapa mamlaka mtakanyanga hata nyoka na nzige hawatawauma. Kwa maana nishamuona huyo shetani akiteremka na hasira kubwa sana. Awaambia wanafunzi, sasa hata shetani amepewa mamlaka apepete roho zenu kama vile mtu apepetavyo ngano ili awaangushe. Amen. Pale ulipookoka, hiyo neema tu, uliingia katika mitihani ya kujielewa na kuanza kutia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo nikujulishe kwamba katika kila mafanikio, hata pale ambapo mtu alikwambia by the way una neema ya uimbaji, ni kama aliinua vita juu yako. Pale mtu alipokuambia by the way una neema ya kuhubiri, ni kama aliinua vita juu yako. Pale mtu alikwambia by the way ni kama wewe ni mchungaji mzuri, ni kama aliinua vita juu yako. Kwa maana aliinua mafanikio katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza katika mtumishi wa Mungu Daudi. Aliishi maisha mazuri sana ya kuchunga mbuzi na kondoo wa baba yake. Lakini siku moja Samueli akaambiwa, nenda katika nyumba ya Yese kanitakasie mtu nitakaye kuonyesha. Huyo chukua pembe na uweke mafuta, umwagilie juu yake kuwa kama mfalme wa Israeli. Daudi alikuwa hana matatizo mengi, alikuwa ni kurauka na kuchunga mbuzi na kondoo wa baba yake. Lakini siku moja Samueli akaingia ndani ya nyumba ya Yese. Manabii na wazee waliokuwa pale wakaona Samueli ameingia na wakamuuliza, by the way Samueli, kuna nini tutende katika Bwana? Je, umekuja kutudhuru? Akawaambia, hapana, nimekuja tu kumtolea Mungu dhabihu kidogo, kwa maana hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa amemwambia. Nataka mtu alifungulie katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16, anisomee 11 mpaka 13. Samueli wa kwanza 16, anisomee 11 mpaka 13.
Kunaye mtu?
Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16
11 mpaka
11 mpaka 13 nitasoma. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, umtumie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Bwana Yesu na asifiwe. Huyu ni Daudi ambaye roho ya Mungu amemkujia Samueli na akamwambia, nenda katika nyumba ya Yese ukanitakatie mtu nitakaye kuonyesha awe mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika kule akaletewa watu wengi, watoto wote saba wa ile familia ya nyumba ya Yese. Wa kwanza alikuwa anaitwa Eliabu, mtu aliyekuwa na kifua kikubwa sana. Hata Samueli alipomwona akasema, basi huyu ndiye Mungu anayetaka nimpake mafuta leo. Lakini bado Mungu akasema siye. Akaenda kwa mwingine alikuwa anaitwa Abinadabu, akaambiwa bado siye. Na akaenda kwa mwingine aliyekuwa anaitwa Shama, bado akaambiwa siye. Ikabakia mmoja aliyekuwa anaitwa Daudi. Huyu alikuwa kule katika malisho, akaenda akachukuliwa na akaletwa katika Samueli. Maandiko yanasema baada ya Samueli kumuona, Roho wa Mungu akashuka na akamwonyesha kwamba ndiye, akampaka mafuta kama mfalme wa Israeli. Kisha baada ya hapo Roho wa Mungu akamshukia Daudi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo Daudi alikuwa hajui ni lini atakuwa mfalme, kwa maana hata bado ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema hakuja kuwa mfalme hapo, alikaa miaka mingi sana ndipo pale aje kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tuangalie, baada tu ya Daudi kumwagiwa mafuta, vita vikaanza kuinuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sauli akaanza kuinua mahasira na akaanza kumwinda pale tu amepakwa mafuta. Maisha yake yakawa ya shida, maisha yake yakawa ya kuhangaika, hata akasahau sasa kuchunga mbuzi na kondoo za baba yake, akaanza kujificha kule porini, wakaanza kuindana na mfalme kwa sababu tu ya kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akapitia shida mpaka pale ambapo anakuja anaimba akiwa a very good musician. Wakati anaimba akimwimbia Bwana, basi Sauli naye anaingia katika mlango na ameelekeza mshale wake juu ya kichwa cha Daudi. Pale Daudi anaenda kuimbia Bwana, mshale unapita na unadunga ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake yakawa ya mawindo baada ya kupakwa mafuta, akawa tena hana amani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupakwa mafuta, ndipo hapa nataka nikulete, haukuwa na amani tu pale ulipoombewa, pale ulipopewa neema hii, kwa maana adui alitaka kuhakikisha pale ambapo Mungu anataka kukufikisha hautafika. Kabla hujafika akutoe katika malengo hayo na akurudishe nyuma, ama hata akuangamize kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaanza kuinuliwa vita na akang'ang'ana, akang'ang'ana, akamwomba Bwana mpaka pale dakika ya mwisho Mungu anakuja kudhihirika na kudhihirisha utukufu wake katika Daudi baada ya kupitia katika mitihani. Ndio maana leo nataka niseme kuwa ya kwamba katika kila mafanikio uliyoambiwa, kila jambo uliloambiwa, aidha ndani ya kanisa, liwe la baraka, liwe la kukuinua, lazima kuwe kuna mitihani kadhaa ambayo utapitia ili uingie katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uweke moyo wako tayari, ni wewe uwe tayari, ni wewe uvumilie mpaka ufike pale. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna Yosefu kijana mdogo, mtu ambaye alikaa na akaota ndoto. Wakati mmoja akaja akaambia ndugu zake, wakiwa wamekaa tu pale na baba yake na wale ndugu zake wakubwa, akawaambia, hiyo ni katika kitabu cha Mwanzo 37:5-9. Akawaambia ndugu zake, nimekaa nikalala nikaota kwamba tunavuna migamba, na baada ya kuvuna migamba, migamba yenu yote ikawa inainamia mgamba wangu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wale ndugu yake zake baada ya kuisikia ile ndoto wakaingiwa na hasira. Kesho yake akakuja na ndoto ingine, akawaambia, sasa angalieni, nimeona nyota, nimeona mwezi na hata mbingu zikiniinamia. Bwana Yesu asifiwe. Wale ndugu wakajawa hata na hasira zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni katika kuongea yale mafanikio ndiyo Yosefu akaanza kupangiwa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wana mpango wa kumuua Yosefu, lakini hapa ameanza kuongea mambo ya kuinuliwa, basi vita vinainuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja ameambiwa peleka chakula kule katika wale wana ndugu zako. Amefika kule kuwapelekea chakula, wakanuiana, tumchukue huyu tumrushe katika shimo, basi asahaulike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mtu huyu ana neema, kuna kitu cha utofauti kimenenwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo nikasikia kwamba nije nikwambie pale uliponenewa kitu cha utofauti katika wokovu wako, kulikuwa kuna haja ya wewe kuanza kuzitafakari njia zako, kuangalia kile unachokipitia kwa akili, kwa umakini na kwa uelewa, kwa kuomba sana na kutia bidii sana katika Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu katika kila kile ulichoambiwa kikawa ni cha faida kwako, kina vita juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikiomba leo kwamba hizo vita tuvishinde katika jina la Yesu, kwa sababu leo tukisimama katika kuzishinda hizo vita, ndipo tutakapoingia katika yale malengo. Je, Mungu anataka nini? Yosefu hakukufa moyo, akang'ang'aniwa, akarushwa katika shimo, wakakaa wakasema, hata kuna watu wananunua watu, si tumchukue huyu jamaa tumuuze katika wale watu, aende akawe kama mtumwa. Mtu aliyeota ndoto ya kuinamiwa, mtu aliyeota ndoto ya kuwa mfalme, sasa anauzwa aende akawe mtumwa. Amen. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo neema hii ilivyokuja kwako ya wokovu, kulikuwa kuna umuhimu ya wewe kuangalia every single step ambayo inayotokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe nayo makini. Huyu ni Yosefu. Hata ilifika wakati akaanza kujiuliza, kwani hii ndoto ilikuwa ni ya uongo? Amen. Kwa sababu itakuwaje Bwana amenionyesha nikiwa mfalme, sasa tena ninauzwa nikawe mtumwa? Amen. Na akaenda kule kwa Potifa, akaanza kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haujafika hata mahali kwa kuwa maid. Joseph alipitishwa katika hali ngumu hata ya kuwa houseman. Anaitangwa houseman ama ni house labor? Houseman. Houseboy. Tufundishaneni kizungu kidogo. Amen. Akaenda kuwa houseboy, maid, na ni mwanaume. Hata hapa SHELLA haijatokea hiyo.
Ni mtumishi wa Mungu, ashakuwa maid sasa. Amen. Sasa hata hii yako ni kidogo, ile ambayo uliokoka umeanza kujaribiwa na kaugonjwa. Ai, si niliambiwa kwa Mungu hakuna magonjwa. Amen. Ni mtihani upitie, Bwana angalie. Je, ulikuwa unamaanisha kuokoka? Bwana Yesu asifiwe. Kisha akubariki. Umeokoka jana, nyumba inafungwa. Mungu anataka aangalie, je, kuokoka kwako ni kwa sababu ya nyumba isifungwe? Bwana Yesu asifiwe. Ili ukipita katika mitihani hii pale mbele ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii shetani last week amenikosesha kazi. Kisha pastor alikuwa ameniambia ni wewe unahubiri kwa revival. Sasa shetani alikuwa anatarajia nitakuja hapa nihubiri nikiwa mnyonge. Amen. I'm a man of God and I have nothing to fear. Whoever I be a maid, hata nikikuwa maid. Amen. Hata nikikuwa mchoma makaa. My brother alikuwa reverend na anachoma makaa. Si ni ukweli? Reverend. Wakati mmoja akapita pale Hindi. Akapita pale Hindi na gunia la makaa. Kuku kuku na ile pikipiki yake hata ya kuinama. Mtu mmoja na ni wa kanisa. Akasema, "Hey, sasa kaangalie kale ka reverend." Amen. Lakini sasa by the way, na Mungu ni wa neema. Mungu ni wa neema. Mungu ni wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hata wakati alipokuwa anajenga lile kanisa la kule Magogoni, kuna mtu mmoja mkubwa sana akaja akapale kanisa, akamwambia wewe hauna akili, kwa sababu by the way, tena akaja mpaka kwa nyumba kule nyumbani kwetu, kwa nyumba yake yeye, mke wake na watoto. Akamwambia sasa nyinyi, mimi naona kwamba hamuelewi, kwa sababu hata hujasomea hata Bible study. Hii neema umefika wapi ya kuanza kujenga makanisa? Amen. Lakini hii ni ya kiroho. Hata askari akikuja pale, tutamwambia yes afande, toa nguo zako za uaskari, hapa ni wanajeshi wa kiroho. Amen. Na akikataa tutamwambia kwa jina la Yesu toka. Amen. Kwa sababu ya kiroho ni tofauti na ya makaratasi ya mashuleni. Hiyo ni takataka. Amen. Na ni ukweli ni takataka, kwa sababu haina haja kwamba tuamini katika mambo ya dunia. Basi saa hii tunaongea, amevumilia yote, amechoma makaa yote akisema saa hii akona wiki moja wako tu na mke wake Mombasa, wanakula kwa maloji, wakae, washerekee, waende kwa marevival, waeneze injili ya Mungu one week, na hata hatujui atarudi lini Hindi. Amen. Kwa sababu lakini ili afike hapo amepitia mengi, amedharauliwa, amechekwa, amevuliwa nguo. Amen. Watumishi wengi tunataka leo tuinuke tu kwa urahisi. Not easy. Amen. Lazima upay some consequences. Lazima ulipie gharama. Bwana Yesu asifiwe. Unataka leo ingie kanisani, kesho upeleke gari. Haiwezekani. Lazima uonyeshe Mungu uaminifu wako katika hiyo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yosefu ambaye hata amedhihirishiwa katika ndoto, unaenda kuwa mfalme na anaenda sasa kuwa maid. From mfalme to a maid. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akafika wakati anauliza, hai, itawezekana maid atakuwa vipi mfalme? Atakuwa vipi waziri? Bwana Yesu asifiwe. Ikafika sasa mahali hata mke wa Potifa anamtaka, anasema hao, huyu handsome boy, anamuita hata kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze kukufundisha vile ambavyo shetani huwa anang'ang'ana hata kukutoa katika pale Mungu anataka kukufikisha, hata katika mambo ya kidunia. Amen. Ndiyo jana uliokoka na ule mwanaume uliachana naye miaka mingi ndiye anaanza kukupigia akikuita honey. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jana tu watumishi wamesema umeokoka kuanzia leo. Usiku message imeingia honey. Bwana Yesu asifiwe. Jana tu uliekelewa mikono ukaambiwa kwamba umeokoka, umeacha pombe. Ndio kesho unakutana na mtu ako na chupa mzima ya 5 liter, anakwambia this is my gift, ni zawadi yangu, nimekuzawadi. Amen. Sasa Nikufundishe vile ambavyo shetani kila wakati anang'ang'ana kukutoa katika kile ambacho uliahidiwa. Shetani kila wakati anang'ang'ana kutoa kile ambacho watumishi wa Mungu walikipanda katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu halali shetani kila wakati anatafuta wale wako kanisani, hatafuti wale wako kule club. Hata saa hii shetani yuko katika anga. Ninaongea hivi na ananiona. Nitaenda nyumbani mimi na mke wangu, anatuona. Ameandaa mengi sana maovu, lakini nina jukumu ya kuvunja katika jina la Yesu. Kwa maana Yesu amewaambia wanafunzi, nimemuona shetani akiwa ameshuka na hasira sana na moto na ukali na mishale, lakini nyinyi nimewapa mamlaka juu ya hao pepo wabaya, juu ya hao maroho wabaya, hata mkikanyanga nyoka na nzige hawatawadhuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Basi tuna jukumu ya kujilinda, tuna jukumu ya kulinda roho zetu, tuna jukumu ya kulinda kile Mungu amepanda ili kisiibwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaambia wanafunzi wake, panzi alikuja akapanda, adui akakuja usiku akapanda magugu. Amen. Hata ikafika asubuhi, yule mpanzi anafika, hajui sasa ni ipi ngano na ni ipi magugu. Magugu ishapandwa. Amen. Kulipandwa neema ya wokovu, lakini shetani akakuja usiku akapanda magugu. Basi ikiwa haijapandwa hiyo, tung'oeni hao magugu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu akaanza kuingizwa katika mambo ya dunia, lakini bado akasimama na akasema, acha nidarega. Mimi ni Mkikuyu, inamaanisha hapana, nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui na Kigiriama inasemwaje, lakini kwa kabila yako sema hata nidarega. Amen. Amen. Yosefu akajua kando na kwamba ninapitia shida hii, lakini bado Mungu ana mpango. Hata na kando na haya sitalala na huyu mwanamke. Amen. Yule mwanamke akamwambia, hapana, lazima leo ulale na mimi, na nimekuita kwa nyumba hii, hata ukikataa nitakupigia nduru na niseme kwamba unanibaka. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu akasema, heri nifie katika mikono yako, lakini nisimkosee Mungu wangu. Amen. Roho kama hiyo ndio inatakikana. Pale ulipopokea neema, ukaambiwa kuna mahali unaenda, kuna maziwa, kuna asali, basi kuna jukumu la kukaa katika kupita katika mitihani utakayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu akakaa hivyo, mke wa Potifa akamshika nguo na akamrarua. Yosefu akaruka nje, akaenda hata akaanza kuwa mfungwa. Baada hapo mfalme anakuja, anamwambia sasa, wewe ulikuwa unataka kumkamata mke wangu, kuanzia leo mimi nitakufanya mfungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mtu huyu alikuwa ameambiwa kwamba ni mfalme, kwa mfalme mpaka kuwa tena mfungwa. Mitihani baada ya mitihani inakupitisha ili Mungu afike pale kwa kwanza kukubariki, si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Uliambiwa ukija kanisani ndio utapata ndoa, bado lazima upitie katika mitihani. Mungu ajue uaminifu wako ndio akubariki. Tuna mfano hata katika madhabahu haya, Mama Haga ameishi katika kanisa hili akilitumikia kanisa katika haki na kweli, lakini bado alikuwa hajagusa Mungu. Muda wa Mungu bado, akapitishwa katika mitihani yote, na leo hata mchungaji anafurahikia, anasema amepata mtoto katika miaka mizeeni sana. Amen. Hata wewe baraka yako iko. Kile huwa kinasababisha usifikie ile baraka ni wewe huwa unachelewa, kwa sababu kila ujaporudishwa nyuma huwa unarudi. Kabla huja upik urudi kwa ile baraka, unakuwa umechelewa, utakufa bila kupokea hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini, simama makini. Leo niseme kitu kimoja, kwamba kuna jambo moja Musa aliwaambia wale wana wa Israeli baada ya wao kulalamika sana, na wakasema mbona shida hii?
Mbona tukufe hapa katika hii bahari? Kwani mbona kule hakuna makaburi tuzikwe? Kuna kitu kimoja Musa aliwaambia wale wana wa Israeli. Ninaomba tu tafadhalini, tulieni, nyamazeni, keep quiet, acha kelele mingi. Aliwaambia hiyo, naomba mnyamaze, muone vile Mungu atakavyotenda. Kwa maana leo wapanda farasi na farasi na jeshi hili mnaloliona hamtaliona tena katika jina la Yesu. Hiyo Musa aliwaambia. Nami leo nikahisi nikwambie, wewe umepita katika mitihani mingi, wewe umepita katika shida mingi. Jana umefungiwa nyumba, kazi yako umeipoteza, matumaini umekosa, lakini nataka nikwambie, tulia tu uone wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako isirudi nyuma, imani yako isirudi nyuma, kuokoka kwako usirudi nyuma. Tulia tu pale mbele, karibu sana utauona wokovu wa Bwana. Leo nikatumwa nije nikwambie, sio mbali, sio mbali na mahali ulipo. Nikiangalia hivi ninaona ni pale tu, ni kitu kidogo, uvumilie kisha ufike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbali pale kwa utajiri, sio mbali hapo, ni wewe tu kidogo uvumilie, utie bidii kidogo, ufike hapo kwa asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tujukumikeni sote, sote tutulieni, tuongojee tuone, je, wokovu wa Mungu utafanya nini ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mimi kama mimi nimekataa, sitaabudu masanamu. Mimi kama mimi nimekataa, sitarudi kule Misri. Mimi kama mimi nimekataa, sitarudi kule kwa utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Pale nilipookoka niliamua kusimama, basi nitasimama hata nikipoteza vyote. Bwana Yesu na asifiwe. Ninaomba tu kwamba tusimame na miguu yetu. Simameni tu, simameni tu.